Na Pambalu na viongozi wengine. Tumefika kule Ununio tukakuta kuna defender mbili zimejaa askari wengi sana. Tulivyotoka pale askari alikuwa ameninyang'anya mimi simu yangu. Tumefika kule jua lilikuwa linawaka. Mimi ndo nilianza kushushwa kwenye gari. Nikawa napigwa na askari wa kiume kama watatu. Alikuwa ananipiga sehemu zozote, kwa hiyo ile rungu ikija hivi nikawa nazuia. Nazuia. Kabla sijakaa pale chini nilipigwa rungu nyingi sana, nikajikuta nimedondoka. Nilipodondoka wakatuamrisha vueni viatu. Tukavua viatu kwa wakawa wanatupiga kwenye nyayo zile rungu. Mimi nilikuwa napigwa na askari kama wanne peke yangu.
Wakaniambia sasa tunataka tuwaonyeshe kwamba hii serikali sio ya kuchezea. Kwa hiyo nilipigwa sana, nikapigwa sana, pigwa sana, nikigeuka nainamishwa napigwa, nazungushwa napigwa. Nilipigwa kwa muda wa masaa kama matatu. Baadaye, baada ya kuumia, wakanitoa sasa, wakanipeleka sehemu, kamata ukuta huu hapa, wakanifungua kitambaa. Waliponifungua kitambaa, kaa vizuri.
Ya haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Nasema haya ambayo naweza nikasema kwamba nayashauri. Kama mambo ni haya, kama mambo ni hivi yanavyotokea, ya nini kung'ang'ania ama kuwa na vyama vingi kama tu ili hali waliopinzani wanajaribu kutetea utu na ubinadamu, kutetea haki, kuongea haki, kupaza sauti, wanafanyiwa haya wanayofanyiwa, wanateswa, wanaumizwa, wanaburuzwa, wanapigwa. Sasa ya nini kuwa na vyama vingi? Kwa nini visifutwe kikabaki kimoja tu, ikaonekana kimoja ndicho chama kinachotawala, ikaonekana kimoja ndicho kinachotawala, kinachoshikilia usukani? Sasa ya nini kushika vingi na ili hali wengine kuwafanya sio binadamu, sio binadamu, ili hali wengine kuwafanya ni kama wanyama tu, ili hali wengine kuwafanya ni kama mbwa tu, ili hali wengine kuwafanya ni kama panya tu, ili hali wengine kuwafanya kama mbuzi wa kafara tu. Ya nini kuwa na vyama vingi? Basi ijulikane, vifutwe vyote, kibaki kimoja tu, kwa sababu wanaopaza sauti, wanaopiga kelele, wanatupiwa kesi, wanaitwa majina mabaya, wanafanyiwa unyama, wanafanyiwa ukatili, wanaonyeshwa kama wao ndio mbuzi wa kafara kwa namna nyingi na nyingi na nyingi na nyingi wanayofanyiwa. Lakini sisi wengine tunaojua utu, tunaojua binadamu, tunaona kabisa wanachofanyiwa sicho, wanapaza sauti, wanaongea kwa namna ambayo kutetea utu na binadamu, lakini bado wamama wanapigwa, wanapigwa, wanateswa kwa namna tofauti tofauti. Ya nini sasa kushikilia vyama vingi? Kwa nini kisi ieleweke kikabaki kimoja tu? Haya ni mashauri yangu from heaven. Haya ni mashauri from heaven. Kwa nini kisibaki kimoja tu, ikaonekana hicho ndo kinachotawala, ndicho kiendelee kutawala, vingine vyote vikafutwa? Lakini kung'ang'ania kushikilia hicho kimoja, kung'ang'ania kushikilia vingi, ndio wengine wanajiita binadamu, lakini wengine wanawekwa kwenye kundi ambalo kana kwamba sio binadamu, kana kwamba ni wanyama, ni mbuzi tu wa kafara. Haya ni mashauri yangu. Kwa nini vingine vyote visifutwe, kikabaki kimoja tu, ikajulikana inaongozwa na kimoja, nchi ina chama kimoja?
Vingine vyote vikapotezwa. Haya ni mashauri from heaven. Kuna jambo lingine nichomekea hapa linalosemekana, naambiwa kwamba na amani ipo, amani ipo, amani ipo. Mimi nikwambia kwamba amani haiwezi ikawepo pasipo kutendewa haki. Ukitendewa haki, hiyo amani automatically yenyewe ipo tu. Lakini bado nashauri kwamba kwa nini kisiwepo kimoja tu, hivyo vingine vikafutwa, kwa sababu wengine inaonekana ni kama mbuzi wa kafara tu, wanafanyiwa chochote, ukipiga kelele ukapaza sauti, basi atainuka. Ukiinuka kamanda wao na kusema sisi tulikuwa tunalinda amani tu, tulikuwa tunalinda tu na hamna lililotokea. Hayo ni mitandaoni, msisikilize ndugu. Watu tunaona kabisa wanapigwa, tunaona kabisa askari wanapiga, watu wanapiga, unainuka unasema, unayapinga, unasema tulikuwa tunalinda amani tu, hamna mtu aliyepigwa, hamna mtu aliyefanyiwa chochote. Ndugu, nawe pia una watoto, nawe pia una ndugu, nawe pia ni binadamu, nawe pia una watoto. Malipo Biblia inasema malipo ni hapa hapa duniani. Unalopenda kutendewa ndio watendee wengine. Usitende yale usiyopenda hata wewe mwenyewe kutendewa. Hicho unachokifukuzia, unachokifata ni laana.